Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Fa inna khayra alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharra alumuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi nnar. Ikhwata aliman, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunazidi kupeleka shukurani zetu kwa Allah Tabaraka wa Taala, mstahiki wa kushukuriwa kwa neema zake nyingi alizotuneemesha. Hatuwezi kuzihisabu neema zake wala hatuwezi kudhabiti neema tulizonazo kutoka kwa Mola wetu Tabaraka fiula. Katika miongoni mwa neema alizotuneemesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni taasisi hii kubwa sana ya Ansar, taasisi ambayo matarajio yake ni kutoa idadi kubwa ya mabarobaro, pia kutoa idadi kubwa kwa upande wa banati wakiwa wamebeba miale na nuru ili waingie katika saha ya uongozi wa kulingania watu katika dini ya Mwenyezi Mungu na kuwatoa watu katika dhulumatul kufri ila nuril Islam na kuwatoa watu katika dhulumatul jahli ila nuril ilmi. Wallahi ni furaha kwetu, na hususwa kwa rihla hii niliyoifanya baada ya miaka takriban 15 toka tukutane na Sheikh Salim Abdurrahim Barhayan hafidhahu Allah wa raahu wa shafahu shafaan ajila, mpaka sasa ni miaka hiyo iliyopita, kiasi ambacho hii rihla nimekuta yale maendeleo ambayo subhanallah yamesimamiwa na mzee na walioshirikiana na yeye katika wazee, minal banina wal banat, minal ummahat na wengineo. Wallahi imepiga hatua kubwa sana, ikiwa ni mfano kwa mujtamai wa Kiislamu, bali ni mfano kwa nchi za Kiislamu za Kiafrika. Waige mazuri kama hivi jinsi kiongozi wa taasisi hii hapa alipofikia. Wallahi billah, furaha juu ya furaha, nurun ala nur. Na naweza kumwambia kwenye baiti nyingi alizozitoa sahibu Kisra kumtolea Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu, mmoja tu mimi naweza kumwambia Sheikh Salim Abdurrahim Barhayan, aminta lamma aqamta al-adla bainahum fanimta nauma qariri al-aini haniha. Aminta, umekuwa na amani, umekuwa na utulivu, lamma aqamta al-adla bainahum, uliposimamisha usawa na uadilifu kati ya watu. Fanimta nauma qariri al-aini haniha, ukalala usingizi wa utulivu, usingizi ulio mzuri. Na sisi tutatazama haya mazuri, hatuyatazami mabaya. Na mabaya mtu hayakosi, lakini isiwe lengo letu sisi katika safari ya maisha yetu ni kutazama uovu wa mtu tu na mabaya ya mtu. Kutazama uovu wa mtu na mabaya yake hayaleti faida, na kueneza uovu wa mtu na mabaya yake hakuleti faida katika society. Yaletao faida ni kueneza mema ya mtu. Na tukisema kueneza mema ya mtu, mtu hakosi maovu, kwa Kwa sababu alkamalu lmutlaqu lillahi tabaraka wa taala, ukamilifu wa kihakika wa kipekee ni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala, lakini mwingine yoyote yatarihi zalal wa yatarihi lkhalal wa yatarihi zallat walhafawat kwa sababu yeye mwanadamu. Mwenyezi Mungu awajaze kheri nyote, na ni furaha kwetu katika matembezi yangu yote. Nimetembea katika baadhi ya vituo, si vituo vyote, na wengineo walikuwa wanataka niwatembelee, lakini kwa muda kuwa finyo na hali ya mashule kufunguliwa na kule tuna majukumu, ikawa ni lazima sasa tukatishe hii rihla. Lakini akipenda Mwenyezi Mungu, ni ahdi kwa furaha niliyoiona iliyofanywa na nyinyi mkishirikiana na mzee mpaka mustawa wa da'wa wa Ansar ukawekwa kwenye hali hii ambayo iko. Kila tulipotembea natembezwa katika marakis imma za banat waliojitolea kuwa waitaka ilmu ya sharia, twatembezwa kwenye madarisu dirasati thanawiyati al-ulya, mabarobaro wa kutegemewa wamejifunga hapo kutoka nchi tofauti tofauti kuja kutaka ilmu ya sharia. Tukatembea kwenye marakiz ambazo nzabanati mashallah peke yao wote wamejitolea wataka kusoma ilmu ya sharia. Leo niko hapa naambiwa pana kismul ibtida, pengine na nyinginezo, kismul ibtida na mutawassit wala mashallah. Pia kwetu sisi huwa ni fahari. Mimi nina haki ya kuitukua picha hii mzuri kwenda nao nyumbani kwetu. Hii 2024 niwe nimeiga mazuri, kwa sababu siku zote twatakiwa katika dunia iga la mwenzako zuri, kisha kila tukitembeleana tuwe tuonyeshana mazuri tu. Maovu, kuchangaza maovu haleti faida, na hata kama Sheikh Salim atakuwa na ubaya wake, atakuwa na maovu yake, tutampa kwamba kuwa ni mwanadamu. Aballahu an takuna alismatu ala ghairi alanbiya, Mungu amekataa isma, hifdhi kuwa kwa wasiokuwa manabii. Manabii peke yao ndio wanahifadhiwa na makosa. Fajazahu Allahu khaira aljaza wa jazakumullahu khairan. Na nyinyi vijana wallahi ndio viongozi wa kesho. Taallam falaysa almar'u yuladu aliman walaysa akhu ilmin kaman huwa jahilun. Taallam, soma. Falaysa almar'u yuladu aliman, hakuna mtu aliyezaliwa na usome ni mjuzi. Walaysa akhu ilmin kaman huwa jahilun, na mwenye elimu hawi sawa na mjinga. Inna kabira alqaumi la ilma indahu, hakika watu wakubwa wenye vyeo vyao wasokuwa na elimu, saghirun, huwa wadogo sana. Idha iltafat alayhi almahafilu, wakati wanapozungukwa na misongamano ya watu. Mtu asokuwa na elimu wakati pahala pana mkutano, na uzee wake na kujulikana kwake, akipewa nafasi salimia, utupe na maneno mawili matatu, atashindwa kusalimia. Lakini msomi hata kama ni mwanafunzi, lao ataambiwa tupe mawili matatu, atasimama hapa atoe faida mbili tatu. Ndio raha ya mtu ya kusoma. Ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani akauliza, na kuuliza kwenyewe akatumia istifham, na istifhami hii ikaja kwa maana nafi. Alistifhamu bimaana nafi ni kuleta suali. Sasa lile suali likawa linamaanisha kukataa lile liloliuliza. Asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumwambia Mtume Muhammad, qul, sema, hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, je, wanalingana wanakuwa sawa wanaojua na wasiojua? Hii ni alistifham bimaana nafi, kwa maana la yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun. Mwenyezi Mungu shakafunga aya kwa kusema innama yatadhakkaru ulul albab, wanaokumbuka hao ni wenye akili. Asiyekuwa na akili ama ambaye hatumii akili yake, mpumbavu atamfanya ndiye msomi na msomi amfanye ni mpumbavu. Kama wakati tulio nao hivi sasa, subhanallah, mtihani ulioko ni kwa kuwa mkweli Mkweli kama alivyosema Mtume swalla sallam, watu watajiliwa na zama ambazo ni khaddaat, sanawatun khaddaat, miaka ya udanganyifu mwingi na uongo mwingi sana. Katika miaka hiyo mkweli atakadhibishwa afanywe muongo, na muongo atasadikishwa afanywe mkweli. Mwaminifu atapingwa afanywe ni khaini, na khaini ndiye afanywe ni mwaminifu. Na watakaozungumza kwenye wakati huo ni Arruwaibidha. Arruwaibidha ni vijitu katika society ambao hawana maana. Ule kikwetu sisi husema mtu ikiwa katika society hana maana yoyote, hajielewi, husema ni mtu ambaye hana kusi wala kaskazi, yana hajielewi, ni mtu yupo tu. Sasa hao ambao hawana kusi wala kaskazi ndio wasemi wa mujtama, wao hutoa sauti na watu wakiona huyu ndiye mwakilishi wetu na hana chochote katika maalumati. Kwa hivyo vijana, shime someni. Abul Aswad Duali asema laisa shay'un a'azza min alilmi, hakuna kitu chenye ezi chenye nguvu sana kuliko elimu. Almuluku hukamun ala nnas, wafalme wanawahukumu watu. Walulamau hukamun ala almuluk, na waulama ni mahakimu na wanawahukumu watawala. Imagine hii kauli ya Abul Aswad Duali asema hakuna kitu chenye nguvu zaidi kuliko usomi. Kwa nini? Kwa sababu almuluku hukamun ala nnas, wafalme ni mahakimu huhukumu watu. Walulamau hukamun ala almuluk. Bali kuna baadhi ya riwaya moja kati ya riwaya mbili za Imamu Ahmad kwenye qaulullahi taala atiu llaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum, fassara ulil amri bimaana alulama, kwamba ulul amr hapa katika hii aya ni wanavyoni. Kwa hivyo ni ezi mtu kusoma, na wakati unaruhusu musome, kwa sababu mwaiona hali ya mujtama ilivyo, mwaona hali ya mujtama. Sasa mkiwa mumejijenga kwa ilmu ya sharia, mujtama mutaweza kuudhabiti na kutoa ramani na miongozo ya sawa kwenye kipindi ambacho kuna matatizo makubwa sana katika saha ya dawa yetu. Mada ambayo ningependa niizungumze kwenye kikao chema hiki cha leo cha wanafunzi wetu wa Ahlu Sunnati wal Jamaa, ambao ni matarajio kuwa mutakuwa watetezi halisi wa sunna, isipokuwa kabla ya kuingia kwenye hii mada, kabla moja kwa moja kuingia kwenye mada, nina nasaha moja ghali muhimu sana ninataka niwape, na hiyo nasaha nawapa kwa sababu tayari nimeamiliana na hayo yalonifanya kila ninapoenda nitoe nasaha hizi. Mko tayari nyinyi talabatu ilmi kuipokea hiyo nasaha inshallah? Mko tayari, sio? Na nikizitoa hizi nasaha, sahihisha kama ni za ukweli, tutakubaliana, na kama si za ukweli, wallahi mimi hapa nasema mbele ya hadhara kwa unyenyekevu, tasema basi nimekubali si za ukweli, kwa sababu nyinyi munao ushuhuda kuwa si ukweli. Nasaha zenyewe ni hizi. La kwanza, kuwa mpenzi sana wa kumpenda Mola wako kuliko kupenda mwingine yoyote. Kwanza mpende Mwenyezi Mungu, Mungu wako, kwa sababu yeye ndiye aliyekuleta katika ulimwengu huu. Mbili, kisha mpende mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndiye aliyenchagua Mwenyezi Mungu. Allahu yakhluqu ma yashau wa yakhtar, akanchagua hu Mtume Muhammad akatuletea sisi, akatupa miongozo. Ndio hii miongozo ambao leo tumejikusanya nayo, tumeipata kupitia kwa Mtume Muhammad kwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La tatu, kuwa mtiifu na uwe mpenzi sana ya mamako na babako, kwa sababu Mwenyezi Mungu amewafanya ndio sababu ya wewe kunusa Harufu ya ulimwengu huu. Mwenyezi Mungu alimuumba mamako na babako, akamchagua Mtume Muhammad akukuletea yanayotoka kwake. Mama ndio akenda mbio na baba kukuleta pahala ambapo pana mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kupitia kwa Qur'ani tukufu. Akija mama na baba akankabidhi mwalimu, mwalimu akakupokea kwa imani sana, na ulikuwa hujui kitu chochote ndugu yangu katika imani. Mwalimu akasumbuka, akapata shida, akakuhifadhisha mpaka zile hurufu lhijai mwanzo mpaka mwisho, kazidiwa ni hurufu 24 ndizo zilizobeba Qur'ani tukufu. Akakuanzisha kukuunganishia hurufu, na mwajua hata wazee wangu wasomi wenzangu talabatu ilm, tabu ya kumfundisha mtu hurufu, ukiingia kwenye mkondo mwingine wa kuunganisha hurufu, si mwalimu anapata tabu kweli kweli kuunganisha hurufi, mara watemka mambo ambayo hayako kamwe duniani. Mwalimu akavumilia mpaka akishindwa kuvumilia, pengine akakugonga kidogo ili kukurudisha katika laini. Yote anataka subira. Mambo bila subra huwezi kufikia malengo. Sasa huu mwalimu mpaka akakuwezesha kuhifadhi Qur'ani tukufu, ukaweza kuongoza umma, na unaongoza umma kwa sala, walioko nyuma wamekuzidi umri na pengine walioko nyuma wamekuzidi hata kielimu, lakini wote wananyenyekea kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ya ummul qauma aqra'uhum likitabillah, anayefaa kuwa imamu kuongoza swala za maamuma ni ule msomi nzuri zaidi wa Qur'ani tukufu. Hata msomi wa sharia akaamua kuwa maamuma, wewe ukawa imamu kwa kuwa Mtume ndiye alikuchagua kwa kuwa ni msomi mzuri. Ni wa kumpa shukurani mwalimu wako baada ya kumshukuru Mungu, ama ni wa kusahau fadhila za mwalimu wako? Ni wa kumshukuru ama ni wa kusahau fadhila? Ni wa kumshukuru. Muna haki ya kushukuru walimu, lakini mtihani tulionao ndugu zangu talabatu ilm, au naweza sema watoto wangu talabatu ilm na wazee wangu wanaonisikia, mutayathibitisha hayo. Mtihani tulionao ni mtoto akisha kufundishwa bado hajamaliza mustawayati zile zitakiwazo, lakini mwalimu kwa kikwetu sema kwa kite, kwa bidii, kwa pupa, nataka huu mwana achemke kwa haraka sana ili ingie katika saha ya dawa asaidie, basi huwa akikupa kozi mpaka za kukupandisha mimbari. Sisi kwetu ndivyo tunavyofanya, tunampandisha mtoto tukimuona mustawa kidogo wa ruhusu ruhusu, hutubu siku moja, siku ya Ijumaa, ukose tukurekebishe. Lakini tabu ni kuwa mtoto akisha kupandishwa hapa bado hajamaliza masomo, akitoka nje akipewa mikono na watu, do, umesema vizuri, wewe ni msemi bwana, wangojea nini? Bas atajipa tazkia kwa kuwa tayari ashamaliza kusoma, ashakuwa mwanachuoni, na dakika hizo hizo mwalimu wake aliyempandisha hapa itakuwa si shekhe wake tena. Uko tayari mtu yoyote akimpa liwazo lolote amkubali mtu ambaye hakuchangia hata alifu moja. Mwalimu wako mpaka umeweza kuzungumza mbele ya umma, kisha sasa uanze kumtukana mwalimu wako, kumkashifu shekhe wako, hutafuta maovu wa shekhe wako tu ukieneza. Hebu niambie, ni kweli wewe utapata baraka za elimu? Mwalimu alokusafia roho yake akakusomesha mpaka ukajua kusoma, kisha mwalimu baada ya kusikia taarifa, Sheikh Salim, tampigia mfano Sheikh Salim, Mungu akujazie kheri. Kivipi? Nimepita msikiti fulani ama mji fulani, nimempata mtoto katika watoto waliotoka kwenye taasisi yako, wananguruma kweli kweli. Wallahi, fadhla baada ya Mwenyezi Mungu ni wewe. Awe shekhe anapata hayo, atakuwa na ridhaa za kiasi gani na atakuwa na furaha za kiasi gani, kuliko kuja kupata taarifa ya kwamba ni mwanafunzi wako aliyotakharaji hapa, lakini anakuwa hataki kweli kweli, anakufanya wewe ni shekhe si lolote si chochote, huna unalolijua na huonyesha ulimwengu maovu tu, kama kwamba kwa shekhe hana jema lolote. Nijibisheni kwa roho safi, tukiwa nyumba ya Mwenyezi Mungu na Mungu ni shahidi. Ni haki mwanafunzi kusimama msimamo huo? Afaa kufanya hivyo? Ni haki usikilize na ni haki ukumbuke fadhila za mwalimu wako.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala namuomba atufanye wanyenyekevu wa kumnyenyekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na atufanye ni watu ambao tumeipata ile tarbia saliha ya kuweza kukumbuka fadhila tulizofanyiwa hususan kwa mashekhe wetu. Mimi ningependa niuangazie muhadhara kama huu, hata kama hatutafika pale panapostahiki kufika, lakini mawili matatu yawe yamewapa miongozo. Lakini wasia wangu ni huu: usisahau fadhila za shekhe wako, usisahau fadhila za shekhe wako. Mshukuru shekhe wako kwa kukufikisha hapo ulipofika. Usimfanye shekhe wako akuwekee kitu baada ya usumbufu, tabu niliyoipata kwa mtoto huyu, leo malipo yake hunilipa haya. Usiende katika mustawa huo inshallah. Na tuko kwenye wakati huo, wengi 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 wamesahau kabisa fadhila za mashekhe wao. Nataka niwazungumzie neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwangu na kwako katika huku kutemka tu, katika huku kuzungumza. Ni neema kubwa sana. Wasomeshwa waitikia kwa kutumia midomo yako, ukajua kusoma ukasoma, kisha baada ya kujua kusoma ukasomesha, na kwenye kusomesha kwako ukawatumia midomo yako na sauti yako. Ni moja katika neema kubwa katika neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nataka niyazungumze hayo. Sikia ulama wetu wanavyosema, wasema an-nutqu ni'matun, kutemka ni neema kubwa sana. Kutemka ni neema. Walbayanu ni'matun, na bayana, kuweka wazi mambo ni neema. Yani ukazungumza mbele ya mtu, mtu ulozungumzia akakuelewa unayoyasema, ni neema kubwa sana. Fakilahuma, yote mawili, kutemka na kuweka wazi maneno mtu akufahamu, ni'matani min ni'ami rabbina tabaraka wa taala, ni neema mbili katika neema za Mola wetu mlezi aliyetukuka aliye wa juu. Sikia vizuri. Wa ni'amullahi ala ibadihi, na neema za Mungu kwa waja wake, neema za Mungu kwa waja wake, la tuaddu wala tuhsa, hazihisabiki wala hazidhabitiki. Huwezi kudhabiti neema za Mungu nyingi alizokuneemesha, huwezi wala huwezi kuzihesabu. Taib, ni nini kheri ya kutemka ambapo kuna watoto wataka kusoma lakini kutemka hawawezi? Wewe wasoma, kutemka waweza. Kheri yake ni ipi mtu kujua kutemka? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani tukufu, sikiliza anavyotupigia mfano. Na kwenye huko kutemka, kisha matemko anayoyataka Mungu uyatemke kupitia kwa vifaa alivyokupa, matemko ya aina gani? Allah tabaraka wa taala asema, wadharaba Allahu mathalan rajulaini, Mwenyezi Mungu amepiga mfano ya watu wawili, wa watu wawili. Ahaduhuma abkamu, mmoja wake kati ya watu wawili hao ni abkam, ni bubu, hawezi kusema. La yaqdiru ala shay'in, hawezi chochote. Wa huwa kallun ala maulahu, na yeye amentegemea bosi wake, amentegemea yule msimamizi wake. Ainama yuwajihu, popote yule bosi anapompeleka kumwakilisha, la yati bikhairin, haleti khairi yoyote. Ni nini maana ya kipande hiki peke yake kabla ya kuimaliza aya tukufu? Huu bwana hazungumzi, ni abkam. Mafhum? Sasa bosi wake anamtuma kwenda kumwakilisha kwa kazi fulani, lakini kila anapompeleka akirudi harudi na natija yote, kwa sababu hakuna maelewano kati yake yeye na yule aliyetumwa. Sasa Mwenyezi Mungu huuliza, hal yastawihu, je, huyu aweza kulingana, aweza kuwa sawa, wa man ya'muru bil adli, na yule mwenye kuamrisha usawa, wa huwa ala siratin mustaqim, na yeye katika barabara iliyonyoka, hawawezi kuwa sawa. Man ya'muru bil adli yantiq, Mwenye kuamrisha uadilifu na usawa, huyu aweza kuzungumza, huyu hawezi kuzungumza, kwa hivyo hawezi kulingana. Awezaye kuzungumza akipelekwa kwa misheni yoyote, uko tayari atarudi na natija ya kufaulu ama kufeli, kwa sababu ataelewana kimazungumzo. Lakini ukimpeleka ambaye hawezi kuzungumza, hawezi kuleta natija yoyote, kwa sababu hakuna maelewano, yeye hawezi kuzungumza. Wanavyuoni wanasemaje? Innahu mathalun, huu ni mfano, dharabahu Allahu linafsihi walilwathani, Mwenyezi Mungu ameipigia mwenyewe na kupigia masanamu, yeye mwenyewe na masanamu. Kwa maana yeye mwenyewe kuna wanaomwabudu na masanamu kuna wanaoabudu, kuna watu waabudu masanamu. Sasa akapiga mfano huu, yeye Mwenyezi Mungu anatemka, sanamu limesimama hivi na watu hutoa maneno kwa kushtakia masanamu na masanamu kimya. Sasa je, alingana Mungu wa haki mtu anapomuomba na anamjibu, kwa sababu yasema uduuni astajib lakum, au sivyo? Na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumza kwa namna anavyozungumza katika Aqidatul Wasitiyya, vijana watakuja kusoma mbele ya safari. Mwenyezi Mungu namna anavyozungumza, maneno yake ni vipi, yafanana na mtu ama hafanani na mtu. Ni masomo mengi ambayo mwatakiwa nyinyi muyasome. Kwa hivyo ni kuudhabiti muda na kumuomba Mwenyezi Mungu awape subra. Sasa huyu Mwenyezi Mungu awezaye kuzungumza na sanamu ambaye wasema sanamu ilinde nyumba yangu, sanamu nipe kazi, sanamu nipe kadha, na sanamu kimya, ni sawa mtegemeo wa Mungu wa haki anayetemka na tegemeo la sanamu? Sasa kuna wanavyuoni wa tafsiri wanasema huu ni mfano ameipigia yeye mwenyewe. Waqila, pia kumesemwa mfano huu wa watu wawili ni mathalun lilkafiri walmu'mini, ni mfano wa kafiri na mu'min. Hivi ni kweli msawa kafiri na mu'min? Si sawa, eh? Kafiri na mu'min si sawa kabisa, ni tofauti kabisa. Hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameleta kwa mfumo wa maswali, afaman kana mu'minan kaman kana fasikan. Hivi mtu ambaye ni mu'min ni sawa ambaye na mtu ambaye ni fasik? Si sawa. Kuna wanavyuoni wanasema huu mfano aliopiga Mwenyezi Mungu aliupiga kutokuwa sawa kafiri na mu'min. Al-Imamu Al-Qurtubi katika tafsiri yake kubwa asema fi tafsirihi volume ya 9 safha 149 asema ruwiya an Ibn Abbas radhiyallahu anhu, asema wa huwa hasanun liannahu yaum, ambao hii kauli ni mzuri kwa sababu inaenea wote wote waliopigiwa mifano inaingia katika aya kama hii. Wa huwa wadhihun, na hilo liko wazi, fi nuksani raqiqi labkami, katika upungufu wa mtumwa tena ambaye ni bubu hawezi kutemka, alladhi la yufiduhu ghairahu, ambaye hampi faida mwingine, wala yastafidu minhu, wala yeye hapati faida kwake, maulahu, yule bosi wake. Ainama yuwajihu, popote bosi atakapomwelekeza atakapompeleka, hawezi kuleta natija yoyote. Watu wawili hawa waweza kuwa sawa? La yastawiyani mathalan. Tayib, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye aya nyingine akasema hivi, fawarabbi samai wal ardh, na apa kwa Mola wa mbingu na ardhi. Yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu huapa kwa kujiapia yeye mwenyewe. Hatuwezi kuchukua hapa kujifanya tuna uhodari na umahiri kusema Mungu wa Waislamu anasema fawarabbi samai wal ardhi, na apa kwa Mola mlezi wa mbinguni. Yeye ndiye anaapa. Anaapa kwa Mungu gani? Hapo naweza kutatizika tu ukatatizo, na hatuwezi kusema wao hawa jamaa watakuwa na umahiri zaidi ya kujua kina cha maana za aya tukufu za Qur'ani kushinda wenye Qur'ani. Lakini sasa kuna na kudanganywa na wadanganyifu ni wengi, ukadanganyika ukasema ni kweli hapa huyu Mungu wa haki anaapa kwa Mungu mwingine. Mungu gani huo mwingine? Upelekwe kwa Mungu ambaye hastahiki kabisa kuwa Mungu. Lakini angalia hapa hapa kwa kujiadhimisha, Na apa kwa Mola mlezi wa mbingu na ardhi, innahu la haqqun, hii Qur'ani ni haki kwa taukidi ya lamu, mithla ma annakum tantiqun, kama mfano wa nyinyi munavotemka. Sikiliza hapa wenye ufafanuzi wa tafsiri wanavyosema, wanasema hivi: faqad aksama Allahu binafsihi, hapa Mwenyezi Mungu ameapa kuapa kwa nafsi yake, ala tahaqquqi alba'thi waljazai, juu ya kuwa hakika jambo la kufufuliwa na jambo la kulipwa, kwamba kufufuliwa ni jambo liko na vile vile kulipwa pia ni jambo ambalo liko. Tayib, ala al-a'mali, juu ya amali, zile amali ambazo tunazifanya, liko la kufufuliwa na liko la kulipwa. Kama anna nutqa, kama ambavyo kutemka, hasilun, ni jambo la patikana, waqi'un, kwa maana moja, ala almukhatabina, kwa wale wenye kuzungumzwa. Wa fi dhalika, na katika hilo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuapa kwa mbingu na ardhi, kisha kusema ni haki Qur'ani kama mfano ambao nyinyi mnavotemka. Wakasema ulama wetu, hii ni tanwihun, wa fi dhalika tanwihun bi ni'mati nutqi, ni katika kulifanya kubwa sana hili jambo la mtu kutemka. Mtu kutemka, kuweza kutemka ni neema kubwa sana. Pana lengo la muhadhara na muhadhara ni mrefu, nitakoma pale tutakapojaliwa. Sikiliza aya nyingine. Mwenyezi Mungu asema khalaqal insana allamahul bayana, Mwenyezi Mungu amemuumba mwanadamu kisha akamfundisha bayana. Bayana ni ukazungumza maneno yako yakawa wazi yakaeleweka. Neema kubwa sana, kwa sababu wako wanaozungumza na kueleweka wakawa hawaeleweki. Hebu tuone ufafanuzi wa ulama wetu wa tafsiri. Fassara Alhasanu albayana binnutqi, Alhasan ametafsiri hii allamahu albayan binnutqi, kwa mtu kutemka, ndiyo bayana. Wa fi dhalika, na katika hilo, tanwihum binicmati nutqi, ni kufanya kubwa hili jambo la kutemka, allati yuhsalu biha ibanatul insan, ambao kwa kutemka hupatikana uwazi wa mtu, amma yuriduhu, kwa lile analolitaka. Ni neema kubwa wewe kutemka, lakini watakiwa utemke gani? Yapi ya kufurahisha ama ya kuudhi, ya kupata thawabu ama ya kupata dhambi? Twende. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia katika Qur'ani akasema, alam naj'al lahu ainain, hatukumpa yeye macho mawili ya kufanyia nini? Tutaona kwenye ufafanuzi. Walisanan wa shafatain, tukampa na ulimi na midomo miwili. Ibnu Kathiri katika tafsiri yake asema, qauluhu ta'ala, neno lake Mwenyezi Mungu aliyetukuka, alam naj'al lahu ainain ay yubsiru bihima, hatukumpa macho mawili ambayo anatazama nayo. Walisanan, hatukumpa na ulimi, ay yantiqu bihi, anatemka kwa huo ulimi. Fayuabiru amma fi dhamirihi, akawa anaweza kueleza yaliyoko ndani ya dhamiri yake ama moyo wake. Washafataini, tukampa na midomo miwili, yastainu bihima ala alkalam, anajisaidia kwa midomo miwili kuweza kuzungumza. Wa akli taam, na kula chakula. Wa jamalan liwajhihi wa fami, na vile vile ni jamala, ni uzuri, ni pambo kwa uso wake na kwa mdomo wake. Wa minal maalum. Sasa aweka talkhis kwa aya zote hizi alizozizungumza Mwenyezi Mungu kutubainisha sisi neema ya mtu kutemka. Wasema ulama, wa minal maalumi, ni katika jambo maalumu linalojulikana, anna hadhihi ni'mata, kwamba neema hii au neema hizi, innama takunu ni'matan, hakika si jambo lingine, zinakuwa ni neema haqqan, kikweli, idha stumila nutqu bima huwa khairun, huku kutemka kukitumika kwa mambo ambayo ni ya khairi, basi ni kweli huwa ni neema. Amma idha stumila bisharri, ama kutemka kwa mtu kukawa anatumia kutemka kwake kwa mambo ya shari, fahuwa wabalun ala sahibihi, ni kuangamia kwa yule mwenye kutemka.
Wayakunu man afqada hadhihi neema, na inakuwa mwenye kuikosa neema hii ahsana hala minhu, ana hali mzuri kuliko yule ambaye anayo neema hii lakini akawa anaitumia kwa shari. Ndugu zangu katika imani, wazee na wanafunzi mnaonisikiliza kwenye kipindi kama hiki, alkalimatu tayyiba fil Quran, kilma kizuri katika Qurani. Sasa niwaulize, kilma kizuri katika Qurani ni tamko ama si tamko? Bila shaka ni tamko. Kalima kizuri ni tamko zuri katika Qurani. Sikia ulama wanavyotuambia, bayana alquranu alkarim, imebainisha Qurani tukufu ahamiyata alkalimati tayyiba, umuhimu sana wa tamko zuri linalotoka kwenye neema hiyo ya ulimi na midomo na mengineyo. Wabayana atharaha tayyiba almurattaba alaiha, akabainisha Mwenyezi Mungu athari zake mzuri zilizopangwa juu ya temko zuri analolitemka mtu. Sikia vizuri sana. Wal khaira almustamirra biha, na khairi yenye kuendelea kwa mtu kuwa na temko zuri. Wal kalimatu tayyiba wallati hiya la ilaha illa Allah, na kilma kizuri, temko zuri ambalo ni temko la la ilaha illa Allah, ambao la ilaha illa Allah pia mtemko zuri. Wa hiya kalimatu tauhid, ambao hiyo ni kilma cha tauhidi, na haingii kwenye la ilaha illa Allah peke yake. Ni kalima mzuri, ni kalima mzuri kwa sababu mwenye kalima mzuri ya la ilaha illa Allah na matemko mengine yote atatemka yawe ni mazuri, kwa sababu amechanguliza kalima mzuri katika kuitemka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika 24 suratu Ibrahim asemaje? Asema dharaba Allahu alam tara kaifa dharaba Allahu mathalan, hujui wewe Muhammad, alam ta'lam kaifa dharaba Allahu mathalan, vipi Mwenyezi Mungu kapiga mfano kalimatan tayyiba, neno zuri, kashajaratin tayyiba, ni kama mti mzuri. Mti mzuri huwa vipi ni mzuri? Asluha thabitun, msingi wake ni madhubuti. Wa far'uha fi samai, na matawi yake yakaweko mbinguni. Aqul, nyumba ikiwa na foundation inayokubalika inaweza kuchukua tabaqatul ulya. Ukienda kwa ghorofa 12, 20, na nimeshuhudia nyumba ya flat 99. Alaysa kadhalik? Iweze vipi nyumba iwe na ghorofa 99? Alaysa kadhalik? Ni kwa kuwa ule msingi waruhusu kweli kweli kubeba tabaqatul ulia. Na hapo Mwenyezi Mungu akautumia huu ni mfano, amfundisha Mtume Muhammad na sisi tuchukue. Kilma kizuri ni kama mfano wa mti mzuri. Mti mzuri ukiwa madhubuti ndio unanawiri, matawi yake yakaweko mbinguni. Hata nisonge mbele kidogo kwenye hii aya. Mwenyezi Mungu akasema tu'ti ukulaha kulla hinin biidhni rabbiha, hutoa matunda yake huu mti mzuri kila wakati kwa idhni ya Mwenyezi Mungu. Wayadhribu Allahu al-amthala linnasi, na Mwenyezi Mungu huwapigia watu mifano kwamba temko lako zuri ni lile lenye msingi mzuri, na chenye msingi mzuri huleta natija hiyo. Angalia mukarana wa aya hii na aya nitakaowasomea. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameleta kwa njia ya muito, muito wake kumuita mwenye imani. Na katika Qur'ani tukufu, vijana, kuna miito ya Mwenyezi Mungu kwa wenye imani. Miito ya Mwenyezi Mungu kwa wenye imani ni zile aya zinazoanza kwa ya ayyuhalladhina amanu. Hizi zinaitwa nidaatu rahmani li ahli liman. Hata kuna aliyekitunga kitabu volume mzima Anakiita hivyo nidaatu rahmani li ahli liman, miito ya Rahmani kwa wenye imani. Ni zile aya zinazoanza kwa ya ayyuhalladhina amanu, kisha analeta hukumu anayoitaka. Tayib, sasa ikiwa kuna nidaatu rahman li ahli liman, miito ya Mwenyezi Mungu kwa wenye imani, angalia hapa alipopiga mfano, alam tara kaifa daraba Allahu mathalan kalimatan tayyibatan kashajaratin tayyibatin asluha thabitun wa far'uha fi samaa. Ameleta natija ya mti madhubuti kuleta matunda. Angalia aya nyingine, ya ayyuhalladhina amanu, ni kweli hiyo ni nidau rahmani li ahli liman, enyi mulioamini, ittaqullaha, mcheni Mwenyezi Mungu, waqulu qawlan sadida, nasemeni maneno mazuri. Hao maneno yatakiwao yawe mazuri. Natija, yuslih lakum a'malakum, Mwenyezi Mungu atawatengezea mambo yenu. Wayaghfir lakum dhunubakum, atawaghufiria na dhambi zenu. Waman yutii llaha wa rasulahu, na mwenye kumtii Mwenyezi Mungu na mtume wake, faqad faza fawzan adhima. Umeona kumepatikana natija ni qaulan sadida, imeleta natija ya hayo yaliyoletwa katika aya. Angalia Mwenyezi Mungu katika 24 suratu Ibrahim akasema kilma ambacho si kizuri kibaya kinaleta mfano gani? Wa mathalu kalimatin khabithatin, na mfano wa kilma ambacho kichafu, kashajaratin khabithatin, ni kama mti mchafu, ijtuthat min fawqi al-ard, uliokauka mti huu juu ya ardhi, ma laha min qarar, ukawa hauna utulivu. Umeona iko tofauti ya kalimatun tayyiba na kalimatun khabitha. Angalia kisha Mwenyezi Mungu akaifunga aya kwa kusema yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Mwenyezi Mungu anampa thabati nguvu wale walioamini kwa kauli iliyo na nguvu katika maisha ya dunia na akhira. Wayudhillu Allahu dhalimin, na Mwenyezi Mungu anawapoteza madhalimu. Wayafalu Allahu ma yasha, na Mwenyezi Mungu hufanya anavyotaka. Kwa hivyo alkalimatu tayyiba, bihadhihi alkalima yuthabbitu Allahu alladhina amanu fil qabri, Mungu huwapa thabati walioamini katika kaburi. Ukiulizwa kuhusu kilima hiko kikawa na usahali wa kukijibisha. Wa inda ba'thi nnasi min quburihim, na wakati watu wakifufuliwa kutoka kwenye makaburi yao, lilhisabi, kwa ajili ya hisabu, wanapata thabati kwa kilima kizuri hiki. Wa bikadri fahmi maaniha, na kwa kiasi ya kukijua kufahamu maana yake, ufahamu neno la la ilaha illa Allah, wal amali bimuqtadaha, na kutendea yaliyohukumiwa na la ilaha illa Allah, tazdadu, huzidi sasa, huzidi wewe kuthubutu, wa taqwa judhuruha, na vigingi vyake huzidi kuwa na nguvu kwenye moyo wa mwanadamu, watabsuq furuuha, na matawi yake huzidi kupanuka kuwa mapana, wayatibu aklu thimariha, na huwa mzuri kula matunda yake. Alkalimatu tayyiba, kilma kizuri, sababun, ni sababu, linaili ridha Allahi, kwa mtu kupata radhi za Mungu, wa mahabbatihi, na kupata mapenzi yake, wa raf'i darajati lmu'min, na kuinua daraja ya mu'min, wa bitali dukhuli ljanna, na la kufuatia ni wewe kuingia peponi kwa sababu maneno yako yalikuwa mazuri. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asemaje? Innal abda, hakika mja, la yatakallamu bilkalima min ridwanillah, huenda akatemka kalima moja katika mambo ambayo ni katika radhi za Mwenyezi Mungu, akakitemka, la yulqi laha balan, akawaye hata hakukichia akilini, lakini akakitemka, yarfauhu Allahu biha darajatin, na Mwenyezi Mungu akamuinua daraja kwa kule kukitemka kile kile ambacho ni kizuri. Tayib, Abi Huraira radhiyallahu anhu na yasema, asema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alkalimatu tayyiba sadaka, kilima kizuri ni sadaka. Amekuja hata mtu kutaka chochote kwako, huna cha kumpa, lakini ukampa maneno mazuri tu, pia huwa ni sadaka. Hadithun muttafaqun alayhi.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani tukufu asema, man kana yuridu al-izza, yoyote ambaye anataka nguvu, ezi, falillahi al-izzatu jami'an, ezi nguvu anazo Mwenyezi Mungu, nguvu zote ziko kwake Mwenyezi Mungu. Ilaihi yas'adu al-kalimu at-tayyib, kwake hupanda kalima mzuri. Ilaihi yas'adu al-kalimu at-tayyib ni 100 suratu Fatir. Angalia Mwenyezi Mungu akasema tena, wahudu ila tayyibi min alqauli, ongokeni nyinyi kwenye maneno mazuri. Hizi zote ni aya katika Qur'ani tukufu zilizokuja kwa mfumo wa maamrisho. Haji 23. Ongokeni nyinyi kwenye maneno mazuri, kwamba mtu atakiwa azungumze maneno mazuri. Akasema katika Qur'ani 42 Twaha, faqula lahu qawlan layyina. Aliambiwa hayo ni nani waungwana? Aliambiwa hayo ni nani? Musa na nani? Ndugu yake Harun. Aliambiwa haya wakati walipopelekwa kwa nani? Kwa Firauna. Nataka muozeshe maneno tu insha Allahu taala, ikiwa ni sawa muyachukue muyatumie, ikiwa si sawa niachieni, haina shida. Huyu aliambiwa Musa na Harun, faqula lahu qawlan layyina, tena baada ya amri iliyosema idhhaba ila firauna innahu tagha. Firauna nani asiyemjua? Yule aliyedai uungu, tena uungu wa juu juu zaidi kuliko Mungu wa mbingu na ardhi. Alipokusanya watu na kusema ana rabbukumul a'la, manake a'la ina nguvu zaidi minal ali. Sasa ye alidai ni Mungu wa juu juu sana, lakini angalia huyo huyo alodharauliwa ambaye ni Mungu wa haki akamwambia Musa na Harun, idhhaba ila firauna innahu tagha, nenda kwa Firauna hakika amekeuka mpaka. Kisha faqula lahu qawlan layyina, Taha hiyo 42, museme nyote wawili kumwambia Firauna maneno ya utaratibu laini, matarajio la'allahu yatadhakkaru au yakhsha, huenda akakumbuka na akamwogopa Mwenyezi Mungu. Aliyosema hayo ni Mungu na alolengwa ni Firauna muovu kunshinda yoyote, kwa sababu alidai uungu. Mimi ambao sijadai uungu wala sijafanya makosa kabisa ya kunitoa katika boma la Uislamu, nikifanya makosa huwa wewe kama mwenzangu mbwa kunifuatia kwa haraka kiasi gani, ambapo itakuwa ni usahali wa mimi kunyoka. Mbona mimi ambaye sijafikia daraja ya ukora na ukorofi wa kisampuli hiyo aliyofikia Firauna, Mungu amwambia Harun na Musa, nendeni tena mukamwambie maneno laini, huenda akakumbuka ama akamwogopa Mungu. Mbona mimi wanipiga vita ukawaambia na watu mpigeni vita, na akitoa darasa musinsikilize, na msikiti wake musiswali? Ehe, hiyo ndio manhajun nabawi. Si kwamba kwa hii aya iko mbali, hii aya tuvuta sisi kwenye tulivyo leo. Wewe mbwa na tamaa gani ya kiasi gani ya mtu ambaye huswali swala tano, lakini kuna mambo kidogo yamempita kibinadamu, umfuatie unrekebishe, badala ya kumchangaza kwenye mitandao na kumkashifu. Uovu ukiuchangaza unaleta faida katika society? Uovu wa mtu ukiuchangaza unaleta faida? Linaloleta faida nkutangaza mema. Challenge yangu ni hii na nataka muichukue. Firauna mkorofi mkora alosema Mungu wa juu kumshinda Mungu wa haki. Mungu wa haki akamwambia la, nendeni kampeni dawa, huenda akakumbuka na huenda akafanyeje. Hakuambiwa Musa mpigeni vita, mwacheni nini. Alipokataa sasa, masala ni mengine hayo. Mbona mwenzako mu'min, mwenzako khamsu salawat, mwenzako pengine ampenda Mungu na mtume wake, mwenzako anayekisoma kitabu kitakatifu, mwenzako anayehifadhisha kitabu kitakatifu, mwenzako aliyejenga akajenga akajenga kwa ajili ya Mungu na kwa ajili ya Waislamu, Waislamu ikiwa ni wa hapa hasa na kwa ulimwengu ama, kwa sababu taasisi zenu hakuna Watanzania peke yake. Shekhe, nimetembea bado zilizobaki nitafunga safari mpaka nzimalize zote, niione kazi njema iliyofanywa na shababu ambao ni Ansar wakiongozwa na mzee wetu. Yote yale ni mema na inatoa faida kwa nchi na inatoa faida kwa jirani katika nchi nyinginezo. Haya ni mema haya, au haya ni maovu? Sasa kama umempata na kosa mzee wako, babu yako, baba yako, kwa nini kama huwezi kumkabili usimtilie watu wazima kama wale? Waweza wakaenda Sheikh Salim, kuna kadhaa, kuna kadhaa, kuna kadhaa, utayarekebisha vipi? Ni makosa haya unayofanya ama vipi? Ukafanya istifsar. Mbona hupigwa vita yeye na wafuasi wake na kuhimizwa watu wamuone kwamba kuwa ni uovu, na huku kuna muovu ambao Mwenyezi Mungu aliwasukuma kina Musa, nendeni mkazungumze naye, huenda akakumbuka na huenda akanyenyekea. Mbona hatuzingatii haya yaliyomo ndani ya Qur'ani? Fa'tabiru ya ulil absar. Waqala, Mwenyezi Mungu akasema 53 Suratul Isra kumwambia Mtume Muhammad, waqul liibadi, sema kuambia waja wangu waseme nini? Yaqulu allati hiya ahsan, wanene yale ambayo mazuri sana, yale maneno ambayo ni mazuri zaidi ndiyo wayaseme waja wangu. Oda, amri inayotoka kwa Mungu kumwamrisha Mtume Muhammad kwa mujibu wa 53 Suratul Isra. Waqala, na akasema 24 Suratu Ibrahim, yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabiti. Walqawlu thabit ni neno lenye msingi, msimamo zuri. Mungu atampa thabati nalo mpaka katika kabri, awe na msimamo wa kuweza kuulizwa na kuweza kulijibisha. Akasema tena kwenye 9 Suratu Nisa, falyattaqullaha waliyaqulu qawlan sadida, na wamche Mwenyezi Mungu na waseme maneno ambao ni mazuri. Akasema katika 83 Suratul Baqara, waqulu linnasi husna, semeni kuambia watu maneno mazuri. Waqala, na akasema kwenye 21 Suratu Muhammad, ta'atun, utiifu, wa qaulun ma'rufun, na neno zuri, khairun ta'atun wa qaulun ma'ruf fa idha azama al-amru falau sadaqu llaha lakana khairan lahum. Lakini hapa wajhu dilala au mahallu shahid ni Mungu kusema ta'atun, utiifu, wa qaulun ma'ruf, na neno zuri. Kwa nini yapotee maneno mazuri kwa watu wetu wazuri watendao mazuri? Akasema tena Mwenyezi Mungu, wa man ahsanu qawlan, ni nani mzuri zaidi wa maneno, mimman daa ila Allahi, kumshinda yule anayelingania watu katika njia ya Mwenyezi Mungu. Ni kwa kuwa hakuna mzuri wa maneno kumshinda huyo. Wa amila salihan, na akafanya matendo mazuri. Kana mtu kuwa na imani mlinganizi na akatenda mazuri, kana mazuri haya tunayoyashuhudia. Thumma qala, kisha akasema Mwenyezi Mungu, wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a, halilingani jema na ovu. Mtu alosimama kufanya mema halingani mtu huyo na aliyesimama kufanya maovu, na mema anayoyafanya yeye hayalingani na maovu yanayofanywa na mwingine. Wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Hii pia kusema amani ni maneno mazuri. Kutojibishwa watu wengine huwa ndio faida kuliko kuwajibisha. Ubora ni mtu kutenda, yawe yanaonekana matendo. Wallahi ni shukrani kubwa za kumshukuru Mwenyezi Mungu, kisha kuwashukuru nyinyi wenye taasisi hii. Ikumbukeni neno la Mwenyezi Mungu anavyosema kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waqul i'malu, sema kuambia wafuasi wako tendeni. Kutenda ndiko muhimu. Fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu walmu'minun, Mungu ataona matendo yenu na mtume wake na waumini. Wasaturadduna ila alimi lghaibi washahada, na mutakujaregeshwa kwa mjuzi wa siri na dhahiri. Fayunabbiukum bima kuntum ta'malun. Bora ni kutenda, na kuna wengi ambao huwa hawapendi, hawasikii uzuri kumuona mtu anatenda mema. Je, utaata kutenda mema kwa sababu ya watu? Hapana, fanya kwa sababu atakayekulipa ni Mungu. Ni 64 Suratul Furqan. Ay la yaquluna illa khairan. Kwa kuweza kumalizia, kwa sababu Vifungu ni vingi na vinaendelea. Sema kama alivyokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila anapozidishiwa ujahili na watu walikuwa wakimfanyia ujahili Mtume Muhammad kwa mazuri anayoyafanya, lakini Mtume Muhammad akawa huwazidishia utaratibu kwa sababu ana malengo. Malengo hivi sasa ni hawa vijana, sisi tuwadhabiti kwenye kipindi ambacho ni muhimu sana. Sasa tukishughulika na watu ambao roho zao hazikuelekea kwa hawa, basi ni hatari wakatushughulisha tukaata ya muhimu. Kwa hivyo sisi tusishikeni hao kabisa, tuangalieni haya ya muhimu ambayo yatatujengea mujtamai wetu, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa idha sami'u laghwa a'radu anhu, wenye imani ya kisawasawa ni wale wanaosikia upuzi huyapuza. Ukisikia mtu mpuzi uzungumza ya upuzi, puza yale maneno yake ya upuzi, kwa sababu una matendo ya misingi wewe unataka kuyatenda. Waqalu, kisha wanasema lana amaluna, sisi tuna kazi zetu tunazozifanya ni hizi za khairi. Walakum amalukum, na nyinyi muna kazi zenu mnazozifanya. Salamun alaikum, amani iwe juu yenu. La nabtaghi ljahilin, sisi hatutaki ya upumbavu kwa sababu tunao ya umuhimu ya kutaka kuyafanya. Kwa hivyo tusishughulisheni, kuna mambo mengi ya kufanywa na umri haukushika pahala. Watu wanaachana mikono kweli kweli. Na tazameni mashekhe wetu, hususan mashekhe wa sunna. Tumewazika mashekhe wa sunna wengi na ambao wako katika kifungo cha maisha, maskini wako katika mitihani mikubwa mikubwa. Kwa nini sasa isiwe fosi zote zitapelekwa kwa vijana ili washike majukumu? Hapa mimi siko, shekhe hayuko, uko kijana ambaye ameundwa akaivishwa akaiva, ametukua jukumu la shekhe wake. Haya ndio muhimu ambao sisi wakuweza kuyafanya, kuliko kushughulisha na watu ambao waweza kututoa katika laini na ya kheri pia wao wakawa hawafanyi, watu iwe ni pingamizi pia kwetu tusiyafanye. Ndugu zangu katika imani, kumalizia hadithi ya Umar bin al-Hatim radhiallahu anhu asema Mtume SAW sallam asema, ittaqun nara walau bishiqqi tamra, uogopeni moto japokuwa kwa kutoa sadaka kwa tende moja ile kuigawanya mara mbili. Fa in lam tajidu, musipopata kufanya kheri hata kama tende moja kuigawanya watu wawili, fabikalimatin tayyiba, basi kwa kilma kizuri, toeni kilma kizuri. Ni hadithi aliyopokea al-Imamu Ahmad fi musnadihi, akasema rahimallahu mra'an qala khairan faghanim, Mwenyezi Mungu amrehemu mtu alosema maneno ya kheri akafaidika. Ni hadithun hasanahu al-Albani. Ali ibn Abi Talib asema la khaira fi samti anil ilmi, hapana khairi ya kunyamaza kwenye jambo la elimu. Kama la khaira fil kalami anil jahli, kama ambavyo hapana khairi mtu kuzungumza mambo ya kipumbavu. Waqad nuqila anil Kushairi annahu qala, imepokewa kwa Kushairi kuwa amesema inna nutqa fi mawdhihi min ashrafi lkhisal, kutemka mtu pahala pake ni katika sifa mzuri sana. Qala rajulun min alulama, mtu mmoja katika wanavyuoni alisema inda Umar bin Abdul Aziz rahimahullah, as-samitu ala ilmin, mwenye kunyamazia juu ya elimu akalificha ilmu lake akawa hatemki, kalmutakallimi ala ilmin, kama mwenye kuzungumza juu ya ilmu. Aliposema hivyo, faqala Umar, inni la arju, mimi natarajia, an yakuna almutakallimu ala alilmi, kuwa mwenye kuzungumza juu ya elimu, afdalahuma, ndiye mbora wao, yauma alqiyamati, siku ya Kiyama, halan, ni mbora wa hali. Wadhalika, hilo, anna manfaatahu linnas, mwenye kuzungumza juu ya elimu manufaa yake ni kwa watu. Wa hadha samtuhu linafsihi, na huyo aliyenyamaza kunyamaza kwake ni kwa nafsi yake. Ndugu zangu katika imani, mambo ni mengi na yote amelenga kwa sababu la Mtume halianguki. Wasia wangu mkubwa ni sisi tumakinike katika elimu ya sharia, na katika elimu ya sharia hatuwezi kuifikia mpaka tuwe na unyenyekevu, tuwe na unyenyekevu, tuwe na twaa, tuwe na bidii, tuwe na subira. Yakikosekana hayo, alokosa subira hafiki kwenye malengo, na chuna malengo lazima tuwe na subra. Ukisoma diwani ya Imamu Shafi inshallah, na pengine mtasomeshwa na jamaa, ana nudhumu nzuri sana ambazo zinamlenga mwanafunzi ili awe na subra kwa mwalimu wake.
Mwalimu wako aweza akakutolea ukali, mwalimu wako aweza akakuchapa, mwalimu wako aweza akakufukuza, mwalimu wako aweza kusema leo huna ruhusa kula chakula. Utamuona ni adui mkubwa sana. Si adui, lakini utakuja kujua kwamba kwa alinitakia kheri wakati ambapo unajihisi kwamba kuwa nimekuwa mtu na sasa mimi nielimike. Kwenye kipindi tulichonacho pana mitihani mikubwa kwa mashekhe. Tuondosheni mitihani hii, na suluhisho la pekee ni ilmu ya sharia, nyinyi kujitahidi nayo. Mwenyezi Mungu awajazi kila la kheri, awanufaishe kwa mnachokisoma, na vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape elimu amanufaa na awazidishie elimu juu ya ilmu inshallah. Wakiondoka hawa wameshika majukumu wengine, wakiondoka hawa wameshika majukumu wengine, gurudumu la dawa liende kwa wema ila akhiri lahdhatin min hayatihi, wama dhalika ala Allahi biaziz. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.